ATEBA, umemwona ATEBA? ATEBA alikuwa mfungaji bora misimu miwili nyuma wa ligi ya nini ya Cameroon kabla hajaenda nini Usma. Usma sikaenda nusu msimu tu ndo kakaa.
Kakaa nusu msimu.
Umeelewa? Kwa hiyo kule kwao Kameruni alikuwa anacheza Union Douala. Kacheza mechi 48 kafunga goli 40. Hebu tafutie huyo striker hapa Tanzania. Boka ni namba 3 mzuri ila mzito kwenye kurudi. Ila ni namba 3 mzuri. Anajua kushambulia, anajua kudefense. Sema sometime akipanda juu kwenye kurudi anakuwa mzito. Alileta dharau mara ya kwanza tulivyomfunga APR akasema Simba ya kuungaunga imemfunga APR, mimi nampiga nje ndani. Ashimuibwe. Kaenda akachezea kichapo karudi. Akaja kwenye ligi anaanza jeuri, yo. Simba anaongoza sisi hatujafanya nini? Wenye ligi yetu hatujacheza. Akacheza kasuruhu. Huyu mwingine naye Simba anaongoza sisi hatujacheza. Jana akashinda 2-0 lakini wako hoi. Yaani jini limetoka kwa kiti. Jini limetoka lakini mganga hoi. Ana Sanda bwana Mr. Omar Sanda kuweka neno Sanda. Tafsiri yake Simba mwaka huu yoyote atakayekutana na Simba lazima uonje umauti. Kullu team zalika turmauti. Kila timu itauonja umauti.
Pole ya huko Libya. Tuanzie kwanza kwa Namungo. Unahisi nini kinawasibu ama bwana? Maana shughuli ishakuwa dhaifu hali.
Mimi nadhani ni masuala ya kimpira tu. Na hapa ndio watu wanatakiwa waache dharau. Sio kwamba Namungo mbovu, Namungo yuko vizuri. Isipokuwa Namungo amekutana na timu zilizokuwa na ubora zaidi yake yeye. Na ndio maana watu waache dharau na maneno maneno. Kwa sababu hizi timu mbili zilizokutana na Namungo tuliambiwa ni mbovu. Kwa sababu zimefungwa na nani? Na Simba. Kuna timu tatu zinaitwa mbovu kwa sababu zimefungwa na Simba. Ukianza na Simba Day APR. Kafungwa 2-0 na Simba kwenye Simba Day.
Wasema mbovu.
Wakasema APR ni timu ya kawaida mbovu. Umeelewa? Azam akaja akakutana na APR. Yaani mimi nakupruvia kwamba Simba sio timu ya kawaida. Azam akaja akakutana na APR. Kilichomtokea Azam
Kufungwa na akatolewa kwenye mashindano.
katolewa kwenye mashindano na huyo APR ambaye unaambiwa mbovu kafungwa na Simba. Lakini APR alipokutana na Simba kapigwa goli mbili safi na clean sheet. Alafu kapigwa mpira mwingi.
Sasa.
Watu wakasema Simba hii haijajua haijaungana sijui nini, huyo APR atakuwa mbovu. Huyo huyo APR tena sio kumtoa Azam. APR alikutana na Red Arrows kwenye Kagame kwenye makundi.
Kweli.
Red Arrows alifungwa 5-0, 5-2. Wakaja wakakutana tena finali Red Arrows na APR. Ngoma ikaenda sare mpaka matuta. Wakapigana penalti 10-10. Ndio Red Arrows anachukua nini kikombe. Na APR ambaye APR huyo alikutana na Simba akafungwa 2-0. Huyu Red Arrows alikuja alikutana na Yanga kwenye nini? Mimi naunganisha doti. Alikutana na APR na Yanga kwenye Yanga siku ya Mwananchi. Umeelewa? Ile siku aloiga ile sio ya kwao.
Simba kivipi?
Ngoma da Young Africans ilipotea. Alitanguliwa 1-0. Umeelewa?
Ilipotea waliamua.
Ilipo aliamua. Maneno yao, hichi kiburi chao ndio kinawapiga piga kelele. Walifungwa mpaka wale wamba wanapewa kadi nyekundu, wanapungua, timu yao inavurugika, ndo Yanga anapata nini? Anapata goli. Na Red Arrows huyo alikutana na APR mechi mbili. Ya kwanza alifungwa 5 kwenye makundi, ya pili fainali bila bila, wakaenda kwenye matuta. Lakini Yanga alikutana na ile Red Arrows. Yanga ilikuwa mbombo ngafu.
Shughuli kawa pepo.
Shughuli ikawa pevu mpaka wa jamaa wanapewa red card ya ajabu ajabu, mchezaji atikaumia, kisa kaumia katikati ya mstari, si karudi atibiwe ndani, kapigwa umeme. Ndo Yanga anapumua, anasawazisha goli. Baadaye wanapewa tena penati ya ajabu ajabu, ndo anashinda 2-1 na wale Red Arrows. Umeona? Na kupruvia kwamba Simba sio mbovu. Wawe na heshima. Tunakuja Simba anacheza na Tabora mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza anashinda goli 3.
Wakasema Tabora mbovu, Simba anashinda 3-0.
Kwamba kuna wachezaji 8 hawa.
Ehe. Sana sana walikuwa wanadai Makambo. Tabora akachezea chuma tatu na mpira mwingi. Wakadai Tabora mbovu, Tabora wachezaji wake wengine walikuwa wapo, kina Makambo walikuwa wapo. Mimi nikawa nauliza, huyu Makambo si alicheza si Yanga huyu? Anahajai kuwafunga Simba tena. Makambo wa moto sio huyu aliochoka.
Kashachoka.
Yakubu Sone ameshacheza Yanga, hakuwahi kuwafunga Simba tena. Yakubu Sone bora sio huyu tegemezi, umeelewa?
Tegemezi.
Nikamwambia jamani, hao Tabora wazuri, ila nyinyi kwa sababu ya kelele zenu mtaona. Tabora akakutana na Mungu.
Shinda
Miongoni mwa ukitaja vilabu bora vitano Tanzania, Namungo huwezi kumwacha. Namungo amepanda daraja, hajawahi kushuka. Umeelewa? Hajawahi kufanya nini? Kushuka. Akaingia Namungo akachezea chuma hizo tena nyumbani kwake, kina Juma Shabani ndani, kocha Mwinyi Zahera, kocha mkubwa ambaye alishawahi kuitumikia Yanga.
Tena nyumbani Namungo
Maana Namungo akifungwa ujue na Yanga naye amefungwa, kwa sababu wote washafundishwa na Mwinyi Zahera na wote wamezaminiwa na GSM na wote wamezaminiwa na SportPesa. Umeelewa?
mnaenda connect dot hapo.
Tuna connect dot. Wakasema oh bwana sijui nini Makambo karudi. Nikamwambia haya, Simba anakutana tena na nani? Na Singida Fountain Gate. Fountain Gate wa. Fountain Gate anachezea chuma ngapi?
Mungu 4.
Wakasema mbovu huyu. Umeelewa?
Mbovu.
Mbovu.
Hiyo doti ya tatu.
Doti ya tatu. Namungo kakutana na Fountain Gate.
Amemla kichwa.
Kachezea chuma hizo.
Mbili.
Umeelewa? Sasa hivi sasa wana la kusema wamenyamaza. Mbona wa Simba kila tunachosema wanakuja? Lakini ndio pale pale wanakumbuka maneno ya GB. Mimi niliwaambia Simba sisi kazi yetu ni kuprove vitu practical. Sisi ni materialisti. Umeelewa? Sisi ni materialism philosophy. Yaani kazi yetu ni kuprove by practical. Umeelewa? Si hatuongei sana. Si sio maidealist. Sisi ni materialist. Umeelewa? Maidio wanaishi kwa kutumia idea. Everything by faith. Kila kitu kwa kufanya nini? Hisia, kwa imani. Sasa Simba tupo huko. Simba ni materialist. Kila kitu kwa vitendo. Practical orientation. Kwa akiongea sisi tunakuja tuna prove. Kama hivi unaona. Oh, wabovu wabovu wabovu, tumefanya nini? Tumewajibu. Nani wale Fountain Gate wameenda wamejibu jana kwa Namungo. Tabora wameenda wamejibu jana kwa Namungo. Sasa wanamponza nani? Namungo, kwa sababu msemaji wa Namungo alisema kama hizi timu zimecheza na nani? Na Simba. Simba yenyewe ile mbovu ya kuungaunga, anafuata maneno ya chambuzi sasa. Simba haijaungana bado. Wamewafunga goli 3 goli 4. Si hawa tunawafunga.
Pia hao haya hao.
Matokeo yake kapigwa mechi zote mbili. Azam naye alisema kwa sababu Simba amefunga APR. APR mbovu. Sababu Simba bado inajitafuta. APR kamtoa Azam.
Wamla kichwa.
Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ni timu ambayo kazi yake ni kuprove kwa kutumia vitendo. Walikuwa wanamsema Jincha Zao akawaprove kwa vitendo. Sasa hivi kashahusika kwenye goli ngapi? 4. Assist 3 goli hili ndio MVP. Ligi ikisha leo leo MVP. Maana ikisha leo ligi MVP nani? Kwani Azizi ana assist ngapi?
Moja.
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 Chama ana assist moja kaitoa wapi? Jana kaitoa yeye assist?
Okay, zile za michuano ya kule.
Au assist jana ametoa assist?
Ya Azizi jana sikatoa ile goli la pili alompa nanilio alompa mzee.
Umeelewa? Kwa hiyo tunywe mtoli alafu nyama tutazikuta wapi? Chini.
Chini kama kawaida.
Simba wanajibu kwa vitendo. Kwa sisi tunawajibu kwa vitendo.
Sasa Ibi, sasa hivi mnaenda kwenye duru ya tatu kama sikosei. Lakini mpaka sasa hivi kuna maneno bado yanazungumzwa kwamba Simba hii mbona bado, na viongozi wameitika, wameitisha mechi ya kirafiki kupima. Upima ambao wanaenda kupima ni kwa ajili ya klabu bingwa, kwa ajili ya shirikisho, ama kipimo hiki kitahusika na ndani?
Hivi vipimo havihusiki na ndani. Hivi vipimo ni vya shirikisho. Tunataka tuangalie Timu yetu kwenye shirikisho itakuwa ni timu ya aina gani, lakini sio kupima kwa ajili ya humu ndani. Mimi nakwambia msimu huu hatupotezi game hata hii. Mtu atakayepata sare mimi nampa matokeo ya pointi 3 msimu huu. Ndio nakwambia.
Hivi watu wanakusikiliza.
Hakuna anayepona. Sasa wewe unaponaje ikiwa kuna kitu kinaitwa sanda?
Mnagawa do.
Yaani sanda nilishazungumza na maana nyingi. Maana ya sanda, bwana Mr. Omar Sanda kuweka neno sanda, tafsiri yake Simba mwaka huu yoyote atakayekutana na Simba lazima auonje umauti. Kullu team zalika turmauti. Kila timu itauonja umauti. Hakunielewa? Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kule Mwenyezi Mungu ameshasema kuru nafsi zalika turmauti, maustazi wasiingie juu. Mimi sasa natoa nafsi, naweka timu, kullu team zalika turmauti, kila timu itauonja umauti. Ndio maana tukaweka hapa sanda, yani lazima uvalishwe.
Mbili tayari mshazitia
Mbili tayari washaonja.
Bado raundi ya pili.
Yaani maana yake Fountain Gate na Tabora dhalika turmauti.
Tabora.
Umeelewa? Tayari Tabora na nani?
Na Fountain.
Na Fountain Gate washauonja umauti. Sasa bado hao wanaokuja washaupata nini maana ya neno ubaya ubwela?
Washaupata ubaya ubwela. Sasa.
Umeelewa? Sanda hakukosea kuweka neno sanda. Wengi hawakugundua kwa nini Sanda kaeka neno sanda. Ana akili nyingi sana yule jamaa.
Watu walijua labda unasema
Anajua kinachoenda kufanyika. Umeelewa? Kwamba mwaka huu yoyote atakayekuja lazima atauonja umauti. Ndio maana akatuwekea neno sanda. Mimi nampa big up sana my brother.
na siku mkija mkafungwa msisahau sanda.
Bwana anafungwa nani? Kwani na sisi nao si timu? Tukifungwa na sisi maana yake lazima tuonje umauti.
Kumbe maana yake sasa hii inalamba kote.
Hii inalamba kote. Kwa hiyo hii haimwachi mtu. Kwa mwaka huu tuna wote, yoyote atakayepita mbele kwenye ligi tunapita naye.
Inalamba.
Na huko kimataifa hivyo hivyo. Sisi unajua si timu yetu ni practical orientation. Sisi kwanza timu yetu inajibrand. Si umeona kama hii Sanda alivyoibrand Simba. Kila mtu anaizungumzia jezi ya Simba. Kwa nini Sanda? Kwa nini Sanda? Tayari unaizungumzia jezi ya Simba. Umeona maana ya pili? Maana ya kwanza alimaanisha kwamba kila timu lazima itauonja umauti. Maana ya pili kwamba kuibrand timu, kuibrand jezi yetu. Alijua lazima waizungumze kwa sababu jezi ni bora tayari. Ili izungumziwe jezi ya Simba tunafanyaje? Weka neno Sanda. Maana ya tatu ni kifupisho cha jina lake, huyu anaitwa Omar Sanda. Alafu neno Sanda sio baya. Sanda ni mtu aliyegundua ile nguo nyeupe ambayo imetumika kwa ajili ya mazishi, aliyetengeneza, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwenye vitabu ameshasema kila mwanadamu azikwe na nguo hii. Sasa nani ataitengeneza? Yule aliyegundua, alikuwa ni mwanazuoni pale Misri, ndio aliyotengeneza hii nguo. Sasa kumpa heshima ndo akamwita huyu anaitwa Mohamed Homal Ghalab Sanda. Umeelewa? Ndo alotengeneza nguo ile nyeupe.
Aliyetengeneza
Kumpa heshima ndo akashukua jina lake lile la mwisho ndo akaweka hapa neno Sanda. Ndio maana ile nguo nyeupe inaitwa Sanda.
hiyo maana ya tatu hiyo.
Maana ya tatu. Si umeelewa?
Ndio watu watakujibu.
Kwa hiyo Omar Sanda ana akili nyingi mno. Yaani kafikiria nitafanyaje ili waizungumzie jezi yetu. Tunafanyaje? Weka neno kifupisho Sanda. Anajua bibwege ipo itakae. Jezi yenu imeandikwa Sanda, Sanda ya kuzikia, sijui nini tayari. Wameibrand jezi ya Simba sasa hivi container zinaingia, kila zikiingia zinaisha, kila zikiingia zinaisha. Si umeziona mimi nauza zile pale.
Nimeona pale, naona kuna nyeupe, kuna blue, kuna red.
Umeelewa? Blue na red. Ehe.
Wewe ipi pale inakuvutia zaidi?
Mimi jezi zote zimenivutia, zote ninazo. Mimi nimenunua zote tatu.
Yaani ipi ambayo
Jezi nyeupe kali, ukija red kali, blue kali.
hivi anasemea ile ambayo ukivaa unasema, yaani mwenyewe ukipiga kichwa unasema
Nyeupe imetulia vibaya mno.
nataka nishangae hapo inakuwa.
Lakini jezi zote kali, lakini nyeupe sio mchezo. Umeiona? Chuma ilivyotulia kwanza inang'aa, ina meta. Yaani ukivaa hata kama una damu chafu. Maana kuna watu wana damu mbaya ya nguo, lakini jezi ya Simba hata yule mwenye damu chafu akivaa bado anaonekana amependeza. Umeelewa?
Kama una damu chafu.
Bado inakuvutia.
Sawa. Hivi turudi kwenye mchezo wenyewe. Tukiangalia mchezo kati ya AL Hilal Omdurman dhidi ya Simba, kuna wachezaji muhimu wa Simba hawapo ambao wameenda kwenye majukumu ya national team, na tunaamini mchezo huu ni kwa ajili ya kujipima.
Hawa ambao hawapo inakuwaje?
Mimi mtu wa mpira. Mtu wa mpira hata siku wachezaji wamesajiliwa 30. Sasa unasemaje wachezaji hawapo? Wengine wakitoka wengine watacheza. Simba tuna kikosi bora. Umeelewa? Leo napomzungumzia Chabalala mwenzie Valentino Nouma, lakini wote wameondoka. Kuna mtu anaitwa Duchu anacheza namba 3.
Lakini hatuoni kwenye ligi akiwa anatumika.
Umeelewa? Umeelewa? Ndio hii ataanza kutumika, utamuona tu.
Duchu.
Umeelewa? Ukija upande wa kulia huku kuna Kapombe, kuna Kijili. Ukija katikati hapa masenta beki kuna Kaze, kuna Bakari Hamza, kuna Karabu Shouma. Umeelewa bwana? Kuna Shemaron Shondo. Wote chagua wewe sasa umweke nani. Ukipandisha juu pale namba 6 kuna Mzamiru, kuna Ngoma. Umeelewa bwana? Viungo katikati kuna Fabrice Ngoma, kuna Mzamiru, kuna Agustino Kajefa, kuna Debora Fernandes. Umeelewa?
Sawa sawa.
Ukienda viungo washambuliaji kuna Ladack Chasambi. Barua yupo, kuna Chasambi kashaanza mazoezi, alikuwa majeruhi karudi.
Arudi mama.
Umeelewa? Kuna Kibdeng hajaenda yupo. Umeelewa?
Ni Simba hii.
Kuna Jincha Zawa. Umeelewa? Kuna Joshua Mutale tayari amesharudi, ameshapona, yupo. Wachezaji wako wengi Simba. Ukija namba 9 pale kuna Ateba, kuna Mukwala. Mukwala hayupo, kuna Ateba chuma tayari. Kishapata vibali kinaanza kazi kesho.
Okay.
Kwa watu waje kuja kumwangalia Ateba anafanya nini. Ateba ambaye ana majina ya wachezaji watatu ambao ni magwiji wa mpira duniani. Umeelewa? Wawili Ulaya, mmoja Latin America. Angalia sasa kichwa chake yule. Kimebeba mmoja Latin America, Lionel Messi. Si una yule anaitwa Lionel Ateba. Kuna Lionel Messi jina lake mule lipo. Mwamba wa dunia yule. Ndio mwamba mwenye baloni bio ngapi? 9. Kuna Christian, jina lake la kwanza anaanza Christian Lionel. Cristiano Ronaldo Ulaya yumo. Umeona kuna mchezaji wa Latin America yumo kwenye kichwa cha Ateba. Kuna mchezaji wa Ulaya mule Cristiano Ronaldo yumo. Alafu kuna Ateba Afrika. Ateba alikuwa ni babu yake ambaye alikuwa namba 9 wa timu ya taifa ya Kameruni miaka ya 60.
Mwaka gani bwana?
Umeelewa? Ala.
Ateba kwamba yeye kachukua jina la babu.
Kachukua jina la babu yake. Yule anaitwa Christian Leonel Ateba. Kwa kabeba majina ya wamba watatu waliofanya mambo makubwa duniani kwenye masuala ya mpira. Cristiano Ronaldo, kuna Lionel Messi jina lake limo mule, alafu kuna Ateba mwenyewe. Chuma hicho.
Kwa kesho tutegemee kumuona.
Kesho ndani ya nyumba. Kwa kesho utamuona nani? Utamuona Ateba.
Lakini GB mmeondoa magoli 6 ya msimu uliopita Freddy, mmeweka pale goli 1 na assist 6 sijui huko. Hapo kama mmeongeza kama viungo baadaye mshambuliaji. Tupe elimu bwana GB. Haya yote tunakutana mtandaoni.
Christian Ateba, tatizo wachambuzi wanataka kuiponda Simba. Umeelewa? Ateba. Umeona Ateba? Ateba alikuwa mfungaji bora misimu miwili nyuma wa ligi ya nini ya Kamerun kabla hajaenda nini Usma. Usma sikaenda nusu msimu tu ndo kakaa.
Kakaa nusu msimu.
Umeelewa? Kwa hiyo kule kwao Kameruni alikuwa anacheza Union Douala. Kacheza mechi 48 kafunga goli 40. Hebu tafutie hiyo striker hapa Tanzania.
Hizo takwimu zipo kweli GB?
Sigugo kacheza mechi 48 kafunga goli 40.
Bao 40.
Maana yake katika mechi 48 kaacha mechi 8.
Na hizo nane zenyewe
Umeelewa? Ateba anatoka kwa mfungaji bora ndo ananunuliwa kutoka Union Douala na USM Alger anaenda Algeria.
nini kilimsibu?
Anafika pale hajacheza namba 9. Alikuwa anacheza kama kiungo wa kushoto, kiungo mshambuliaji. Ndo katoa assist 8 akafunga na goli 3 mechi 14.
Hiyo miezi 6 assist 8.
Hiyo miezi 6. Assist 8.
Na mabao?
Goli 3. Lakini wachambuzi wako wanakuambia goli 1 assist 8. Alikuwa achezi namba 9, namba 9 wao pale waliokuwa naye USM Alger ndo alikuwa anacheza namba 9 pale, alikuwa ni Mwangola. Umeelewa? Kwa hiyo Ateba alikuwa anatokea kama kiungo wa kushoto. Umeelewa? Na mwalimu hakumleta pale eti kwa sababu ana shida ya namba 9. Hivi unakuwaje na shida ya namba 9 una Mukwala? Namba 9 wa timu ya taifa nini? Ya Uganda.
Anazungumza lakini jibii kwamba anatoka mshambuliaji, mwalimu hajalizika na
Sasa haya, wewe kwa akili yako ya kawaida Simba ana shida namba 9. Mukwala ana goli moja, mechi mbili goli moja. Kuna mtu mtoto pale mdogo ana miaka 18, Valentino Mashaka. Mechi mbili goli mbili. Aniambie wewe Simba ana shida namba 9.
lakini ilikuwa inasemwa hivyo jibii.
Haya, wanakwambia tuna tatizo la Simba nafasi, utengenezaji wa nafasi. Tuna mtu ana assist ngapi? Ana assist 3.
Ana assist moja
Kafunga goli moja. Jincha Zawa.
bwana.
Sio naita. Yaani majina ya wachezaji wa Simba lazima uwe umesoma Kifaransa. Yaani hizi bonjour, comment ça va, ça va bien, merci, comment allez-vous, qu'est-ce que j'habite. Unatakiwa hivi vitu uvijue. Usiposoma kama wakati unasoma hujapitia kwenye shule ambazo zinafundisha Kifaransa, huwezi ukataja wachezaji wa Simba. Agostino utasema Agostino, yule anaitwa Faustino.
Christine.
Haustin
Okajepa.
Hokache.
Okeje.
Okache. Sio Okajefa, we Mzalamu, Okache.
Okeje. Valente.
Jin Chaz Hawa, haitu hivyo. Wewe utasema Jini Chaz Hawa, yule anaitwa Jin Sha Hawa.
Jean Sha.
Sha Hawa. Umeona majina?
Mwingine Karaboko si.
Umeelewa? Debra, wanakwambia Debora. Fernandezi, Mavambo. Haitu hivyo.
Anaitwa
Sisi sasa wenye lugha yetu wa Faransa wenyewe, wenye mchezaji wetu wa Faransa, tunaosoma Kifaransa, yule anaitwa Debra. Umeelewa? Debra Fernandez. Lazima hii ilegee. Fernandez Mavambo. Sio Mavambo, Mavambo. Yaani mdomo unauachia.
Mavambo. Mavambo.
Mavambo. Debra Fernandez Mavambo. Ndio Faransa tunavyotamka. Hata alikuta jitu la Yanga, sijui kabila gani eti Debora Fernandez Mavambo. Wewe vipi? Au jini Chazi. Yule sio jini Bareke. Yule anaitwa Jing. Jing Cha Hawa. Umeelewa?
Jean.
Cha Hawa. Alafu Agostino Okajefa yule anaitwa Hausin Okajefa. Umeelewa? Unaona majina hayo?
Noma naye.
Yule anaitwa Valento Noma.
No.
Valento Noma. Sio Valentino ah. Valento Noma. Wachezaji wa Simba sio mchezo. Musa Kamara usiseme Musa Kamara ah.
Anaitwa
Yule anaitwa Musa Kamara.
Muz Kamara.
Kamara. Unaona? Kwa hiyo wachezaji wa Simba lazima uwe na rafuzi. Ndio maana nani Baraka Mpenja alikuja kuomba kozi kwa Ahmed Ally, kafundishwa jinsi ya kuwatamka wachezaji wa Simba.
Na Chamo. Acha bwana.
Ala, mimi sina kwambia. Alafu naye Baraka Mpenja uzuri wake Kifaransa akasoma. Si umemsikia anavyotaja Mbaraka Mpenja? Chuma kile Mbaraka Mpenja. Umeelewa? Blaza yuko vizuri. Kwa hiyo yani sisi hatuna shaka na timu yetu. Wale walikuwa wanasema kwamba ligi haijaanza eh? Simba anaongoza kwa sababu ligi haijaanza. Mmoja akatoa sare.
Nani katoa sare?
Si Azam. Azam sikasuru na timu ndogo kabisa ya JKT.
Katoa sare.
Umeelewa? Alileta salamu mara ya kwanza tulivyomfunga APR akasema Simba ya kuungaunga imemfunga APR, mimi nampiga nje ndani. Ashimuibwe. Kaenda akachezea kichapo karudi. Akaja kwenye ligi anaanza jeuri, oh. Simba anaongoza sisi hatujafanya nini? Kwenye ligi yetu hatujacheza. Akacheza kasuru. Huyu mwingine naye Simba anaongoza sisi hatujacheza. Jana akashinda 2-2 lakini wako hoi. Yaani jini limetoka kwa kiti. Jini limetoka lakini mganga hoi. Jana
Chupu chupu watoe sare au?
wanakwambia Simba wale nani wachezaji wao wamecheza wa ndani tu. Jana hebu nitajie mchezaji wa Tabora, wa nani wa nani?
Kagera.
Wa Kagera ambaye mchezaji wa nje professional nitajie. Chilo hakuwepo.
Hamna kabisa jana.
Umeelewa? Tena wamechezesha under 20. Hakuna hata mchezaji mmoja mwenye experience. Wachezaji Chalamanda tu ndo golikipa mwenye uzoefu.
Hadi naniliu.
Nani?
Nani mchezaji wenu alikuwa kwenu?
Nasoro Kapama. Ah, ndo huyo huyo sasa yule ni professional.
Ana experience. Acha bwana.
Kapama si mchezaji wa ndani, wewe umevurugwa. Kapama anatokea nchi gani?
Sasa ndio tunasema ana experience.
Ana experience gani? Ashawahi kuchukua taji lolote nchi?
Sikacheza timu kubwa.
Alikuwa anacheza Simba. Si alikuwa anakaa benchi.
Ndio amekutana jana na Nasoro Kapama ndio maana. Yaani cha ajabu, Simba mechi zote mbili za Simba, man of the match alitoka nani?
Mechi iliyopita ya Simba dhidi ya
Mechi zote mbili man of the match nani?
Ahua.
Mechi ya kwanza ya Tabora man of the match alikuwa Shemalo Fondo.
Fondo alikuwa Fondo, mechi ya pili Jan Cha.
Sio Fondo, yule anaitwa Shemalo Fondo.
Anaitwa Shemalo Fondo.
Ndio alikuwa man of the match. Haya, ukija mechi ya pili Singida na wale Fountain Gate, man of the match Jean Charles Ahoua.
Jean
Hakuna mechi ya Simba man of the match atoke timu nyingine. Lakini cha ajabu jana Yanga si ndio anasema na wachezaji bora. Man of the match katoka kwao. Man of the match Nasoro Kapama. Kwa hiyo Kapama jana amecheza kwa kiwango kikubwa kuliko Khalid Aucho. Kapama amecheza kwa kiwango kikubwa kuliko nani? Kuliko nani?
Kuliko Max.
Kuliko Max Nzengeli. Jana Nasoro Kapama amecheza vizuri kuliko nani? Pacome Zouzoua. Jana Nasoro Kapama amecheza vizuri kuliko nani? Aziz Ki. Jana Nasoro Kapama amecheza vizuri kuliko Prince Mpumelelo Dube. Jana Nasoro Kapama amecheza vizuri kuliko Clatous Chota Mwamba Chama. Sasa wewe unasema wewe una wachezaji bora, wako wapi wachezaji bora?
Lakini inategemea na aina ya mchezo.
Haina mchezo upi?
Yes, unaona kama
Timu bora lazima itoe man of the match.
timu bora mbona haijashinda?
Lazima itoe man of the match. Nenda hata Mapinduzi kule, man of the match mechi zote alikuwa anachukua wachezaji wa Simba.
Lakini
Huwezi ukacheza na Simba wewe utoe man of the match wewe. Unaanzaje wewe?
mbona mechi ni ya Ngao man of the match alitoka Yanga.
Nani?
Kaka si Max.
Nani? Max wapi? Kwa sababu kafunga kile kigoli cha uchawi.
Si ndio maana akaitwa man of the match.
Hawa watu wa Yanga Max Nzengeli ndio kapewa man of the match kwa sababu ya kile kigoli tu. Lakini man of the match watu wa Yanga walikuwa wanazungumza ni Debora Fernandes. Debora Fernandes. Wewe unafahamu mchezo na Debora.
Kweli?
Yule hatari yule ni Debora Fernandes, ana balaa. Kile ni kichwa cha mpira. Wewe unafikiri kumpa namba 17 yule sisi tumekosea? Tulijua tukimpa mchezaji mwingine asipoperform.
Maneno itakuwa.
Unaona kuna kelele sasa hivi kuhusu namba 17. Jana mpaka anashika jezi Chama jana. Anamvuta mtoto jezi, akupoa kadi ya njano jana.
Kupewa.
Si alivuta jezi. Kwa nini avute? Sikazidiwa. Wewe bwana acha masiala. Ndio atakuwa uheshimu mpira. Sasa jana wale nani Kagera. Wachezaji wengi waliocheza mle 70% ni under 20. Wametoka under 20 ndio wamefanywa wamepandishwa. Wamepandisha watoto wadogo watupu.
Kagera wale.
Umeelewa? Alafu leo unawacheza Fountain Gate. Fountain Gate na wachezaji wakubwa kibao.
Ulimuona Boka?
Umeona?
Vipi kwa?
Boka ni namba 3 mzuri ila mzito kwenye kurudi. Ila ni namba 3 mzuri. Anajua kushambulia, anajua kudefense. Sema sometime akipanda juu kwenye kurudi anakuwa mzito.
Mzito.
Umeelewa? Lakini namba 3 mzuri. Kwa sababu namba 3 mimi nadhani ule uzito unategemea na nature ya mwili wake. Mwili wake ule mkubwa. Huwezi kumchezesha namba 3. Sema ndio hivyo. Sababu mwenyewe kaamua acheze namba 3 anacheza. Anaitumikia vizuri, yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Mimi mtu wa mpira, Boka yuko vizuri.
Huna mashaka naye.
Boka sina mashaka naye, Boka yuko vizuri.
Pale Simba anaweza akacheza akaanza.
Angekuja angeweza kushindana na Chabalala au Valentino Noma. Kwani si walikuwa na Valentino Noma pamoja? Walikuwa wanapishana, leo anacheza huyu, kesho anacheza huyu, leo anacheza huyu, anacheza huyu.
Lakini yule amecheza mechi nyingi kuliko Valentine.
Yule standard shadogo, sasa nani acheze mechi nyingi?
Kwa pale anaweza kaanza.
Sasa mtu anaitwa timu ya taifa Burkina Faso. Simba huko hajacheza hata mechi moja. Kaingia sabu lakini kaitwa timu ya taifa ya Burkina Faso.
Bwana, hivi tuache hayo. Tuzungumzie mechi ya KMC dhidi ya Coastal Union. Coast ni kama vile bado wana mawazo ya kule shirikisho.
Coast wamevuruga vuruga sana timu yao. LAMECK LAWI amecheza jana. Yule ndio maana tunawaambia yule ni bado mchezaji wa Simba. Yule mchezaji bado kuna matatizo yanaendelea. Simba wamekaa kimya.
Kwa Lawi bado ni mali ya mnyama.
Mali ya mnyama yule, si angemchezesha jana. Coast beki hawana. Aliwasababisha Coast mwaka jana wafungwa magoli machache na yule Matampi apate clean sheet nyingi ni LAMECK LAWI, ndio amefanya kazi kubwa.
Sasa kwa nini msimwachie sasa?
Tumwachie vipi? Sio shatuuzia.
Kwa nini aje kwenu?
Atakuja. Watamleta wenyewe.
Kwa hivi na ile safu yenu ya ulinzi bado mnataka muongeze na Lawi.
Mali yetu ile. Wamwachie arudi, alafu tuwaonee huruma, ndio tunaweza tukawapa kwa mkopo.
Mimi nina Bakari Hamza hapa, nina Karabu Shoma. Mimi nina shida nani ya LAMECK LAWI?
Na Shafondo.
Na Shefo Maron. Kuna kazi bwana mdogo yuko vizuri. Yule alitakiwa aje kujifunza. Sasa wewe wamemkimbiza wenyewe chuo. Yaani sasa na mtoto kasajiliwa shuleni alafu mzazi unamzuia mtoto, unamsababisha mtoto asisome. Ndio Coastal Union.
Kwa amemzuia chuo.
Kwa hiyo Coast swala la kupotea, wasipokaa vizuri wataendelea kupotea kwa sababu historical background inaonyesha timu hizi ndogo ndogo zikienda kwenye mashindano ya kimataifa wakishatolewa huwa mara nyingi, yani sijui nini kinacho huwa hawafanyi vizuri. Hata na Mungu alienda aliharibikiwa, biashara aliharibikiwa. Akifanya masiala Coast anaweza akashuka daraja. Historia inaonyesha hivyo. KMC alivyoenda alivyorudi naye ilikuwa ovyo.
Jibi, tumalize na hili. Maoni yako kuelekea mchezo wa kesho, mashabiki unawaambia nini?
Kuelekea mchezo wa kesho, mashabiki wanatakiwa waje kuja kuisupport timu yetu, tujitokeze kwa wingi tu tukaangalia burudani kimataifa. Wale wanaosema kwamba Simba anazionea timu za nini? Za ligi wanaziita mbovu. Kwa hiyo waje sasa, waje kushuhudia atakachofanywa AL Hilal Omdurman. Wasiwe na wasiwasi kwa sababu kuna wachezaji 6 hawapo. Simba ina kikosi kipana mno.
Nashukuru sana.
Asante sana. Nasemaje?